Nichukue nafasi hii kupongeza jitihada ambazo zimefanywa na wenzetu wa TBL na Vodacom katika kuleta pamoja jitihada zao za teknolojia ili kuwasaidia Watanzania walio wengi. Sekta zinazoongoza kwa kuhusisha Watanzania wengi ni sekta ya kilimo. Inakadiriwa karibia asilimia 70 mpaka 80 ya population ya Tanzania inajihusisha na kilimo. Kwa hiyo unapokwenda kuigusa sekta kubwa kama hii, maana yake unagusa maendeleo ya mtu mmoja mmoja na matokeo yake ni maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo teknolojia kama mlivyosikia inakwenda kuwaleta kwanza pamoja wakulima, lakini kuwaleta wakulima na masoko yao pamoja, lakini kuwawezesha wakulima katika kupata malipo yao kwa urahisi. Sote tunajua mtandao wa mabenki haujaenea kwenye sehemu kubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo uamuzi wa Vodacom kuleta huduma zao kwa wakulima ni uamuzi wa busara, kwa sababu unakwenda kuwaingiza wakulima ambao ndio Watanzania walio wengi kwenye mfumo mzima wa mzunguko wa fedha. Na hii itarahisisha upatikanaji wa fedha, lakini itarahisisha wao kuyafikia masoko na kufikisha bidhaa zao, lakini kubwa kuliko yote kuboresha uzalishaji kwenye maeneo yao mbalimbali, kwa sababu kupitia sasa Vodacom kama mlivyoona na teknolojia inayoletwa, maana yake ni kwamba watakuwa na uwezo wa kupata taarifa mbalimbali za namna wanavyoendesha kilimo chao, lakini namna wanavyoweza kuyafikia masoko na kupata fursa mbalimbali za kifedha. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kwa niaba ya serikali ndio maana nimeacha shughuli kuja kushuhudia jambo hili muhimu sana. Lakini wenzetu wa TBL wamefanikiwa kwa muda mrefu, imekuwa ni moja ya makampuni ambayo yameendelea kufanya vizuri katika soko, limebinafsishwa na limeenda vizuri. Ni mfano mzuri wa makampuni ambayo yanakwenda vizuri na yanafanya vizuri. Sasa kwa ukaribisho wa teknolojia mpya, bila shaka watafanya vizuri zaidi. Serikali ya Tanzania imewekeza fedha nyingi sana kwenye miundombinu hii, lakini bila shaka mnajua kwamba serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na watoa huduma tunatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa minara ya mawasiliano. Bajeti ya juzi tunajenga zaidi ya minara 700. Hii ni kuhakikisha kila sehemu huduma hizi zinakuwepo. Sasa ujenzi wa miundombinu hii ukikamilika vizuri, tuna matumaini kwamba gharama zitashuka kwa sehemu fulani, na kwa hiyo kutakuwa na uwezekano wa watu kupata huduma. Sasa gharama ni jambo moja, lakini gharama za kupata vifaa vyenyewe vya mawasiliano kama simu na vitu vingine bado viko juu. Serikali ilichukua hatua ya kuondoa kodi kwenye vifaa vya simu, lakini bado haikusaidia sana kuongeza matumizi ya vifaa hivi kwa Watanzania. Tunajadiliana tuone namna kwanza ya kuleta uzalishaji wa hivyo vifaa hapa nchini ili tupunguze gharama, kila Mtanzania awe na uwezo wa kuvipata. Lakini pia ikiwezekana tuangalie utaratibu ambao Mtanzania atapewa kifaa kama simu au kifaa kingine chochote cha kiteknolojia, lakini akakilipa taratibu kulingana na kipato chake. Hii itasaidia Watanzania wengi kuwa na uwezo wa kupata hizi huduma. Na kwa hiyo niwatoe hofu Watanzania kwamba serikali inachukua jitihada za kuona namna ambavyo gharama za kupata haya mawasiliano zinashuka ili kila Mtanzania afaidike na teknolojia na maendeleo yake.
Mimi naitwa Epimack Mbeteni, ni mkurugenzi wa M-Pesa Vodacom Tanzania. Leo tuna furaha na tuna furaha kwa ajili ya ushirikiano ambao tunaufanya sisi na TBL na BanQu. Sisi sasa tukisimama kwenye sehemu ya watoa huduma za kifedha kwa njia ya kidigitali kwa maana ya mfumo wetu wa M-Pesa. Kama mnavyofahamu, mfumo wetu wa M-Pesa unataja zaidi ya milioni 10 na wengi wao ni wakulima wa Kitanzania. Kwa hiyo TBL ilivyokuwa inatafuta partner wa kupartner naye kwa ajili ya kufanya malipo kidigitali, basi ikaona sisi ni partner ambaye anaweza akasaidiana naye kufikisha malipo kwa wakulima kidigitali. Lakini niseme tu ni sehemu moja ya kuanzia. Kama mnavyofahamu, M-Pesa ina huduma nyingi na huduma za bima. Sasa hivi tumezilaunch bima kwa za afya, bima tunaenda kulaunch pia za kilimo, lakini pia huduma za mikopo. Kwa hiyo kwa hao wateja wakulima wadogo wadogo kuanza kupata malipo yao kwa njia za kidigitali, basi inaongeza uwezekano wao wa kukopa zaidi, lakini pia kufikiwa kirahisi zaidi na huduma nyingine hizo kama za bima na huduma nyingine za M-Pesa. Kwa hiyo kwetu sisi ni furaha kwa huu ushirikiano, ni furaha kwamba tunaendelea kupush ajenda yetu ya kudigitize au kufanya mfumo mzima wa Tanzania uwe kwenye mfumo wa kidigitali. Kwa hiyo ni siku nzuri kwetu na siku ya furaha kwetu. Asanteni.
Mimi naitwa Mesia Mwangoka, ni mkurugenzi wa mahusiano kutoka Tanzania Breweries.
Tuna furaha kwa siku ya leo kwa sababu tumezindua mradi wetu rasmi ambao tumepartner na watu wa Vodacom wa kutumia mfumo wa kiteknolojia unaitwa blockchain. Na vile vile sisi ni kampuni ya kwanza Tanzania hii kuzindua huu mfumo mpya wa blockchain. Huu mfumo unawezesha wakulima ambao tuko nao sasa hivi tuna takriban wakulima 4800 ambao wameunganishwa kwenye huu mfumo, ambao tuna mikataba nao, ambao wanalima kwenye mazao ya mtama, shahiri pamoja na zabibu. Kwa hiyo hawa wakulima wako maeneo ya Karatu, Dodoma pamoja na Manyara. Na tunafurahi kwa sababu hii program rasmi imewezesha wale wakulima kuunganishwa moja kwa moja kulipwa hela zao za ambao tunakuwa tunanunua malighafi moja kwa moja kupitia M-Pesa kutumia hiyo teknolojia ya kisasa ambayo ni blockchain. Uzuri wa hiyo wa huo mfumo ni kwamba yule mkulima hahitaji kuwa na akaunti ya benki, anatumia tu moja kwa moja kutumia simu yake ya kawaida ya mkononi ambayo sio lazima ya kidijitali, ya kawaida ile hata zile za tochi za 20,000 anaweza kutumia kupokea hizo hela. Kwa hiyo tunafurahi kwa sababu huu mradi utaweza kubadilisha maisha ya wakulima Tanzania nzima. Kabla huu mfumo tatizo ni kwamba wakulima wengi walitakiwa kufungua akaunti za benki. Sasa mnavyojua ni kwamba benki inahitaji vitu vingi. Fomu zile, yule mkulima awe na anwani, sijui vitu gani ambao wakulima wengi walikuwa hawana. Kwa hiyo mara nyingi ilibidi tuwalipe cash. Sasa unapomlipa mtu hela nyingi kama milioni maybe 15 kwa cash inakuwa ni ngumu sana kwa sababu hana sehemu ya kuhifadhi zile hela. Kwa hiyo ndio maana tukaunda huu mfumo ambao utawawezesha wale wakulima kuweza kuhifadhi zile hela kwenye M-Pesa, lakini kutumia zile service za ambazo ziko kwenye M-Pesa kama Empower na kadhalika, ambao zitawawezesha wakulima vile vile kusave zile hela mwisho wa siku. Asante.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.